Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV. Hii ni chaneli yako pekee ambayo inakupa update za kimichezo kwa 100% kabisa, unazipata kwetu sisi. Endelea kusubscribe, kulike, ikikupendeza unaweza kushare video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Basi kwingineko ndani ya The Young African, mambo yakiwa mazuri kweli kweli, klabu hiyo ambayo ikionyesha nia ya kumsajili mchezaji hatari, hapa namzungumzia Miquissone Konde Boy. Mchezaji huyo ambaye alikuwa akimilikiwa na Simba Sports Club, lakini The Young African wakionyesha nia ya kumnyakua mchezaji huyo. Tunaambiwa Miquissone tayari yuko njiani kuja kujiunga na klabu ya The Young African kuelekea pre-season yao ambao wanakwenda kuweka kule Avic Town. Moja jambo la kufurahisha basi pia hii leo mtendaji ama naweza nikasema kiongozi wa Simba ambaye anaitwa Try Again akizungumza namna ambavyo mchezaji huyo Miquissone kurejea Tanzania. Hiyo ni surprise ya kipekee. Kwa hiyo Da Young African wao wakinyoosha miguu minne kumhitaji mchezaji huyo, pia Simba FC nao wakionyesha nia ya kumchukua mchezaji huyo. So nani yupo kipaumbele kumnasa au kupata ile saini ya mchezaji huyo Miquissone? Sisi yetu macho pamoja na masikio kutazama, macho kuona kile ambacho kitakuwa kinatendeka kati ya hao mahasimu wawili, naweza kusema hivyo, nani mmojawapo atakwenda kunyakua ama kumchukua mchezaji huyo. Simba Sports Club wakiwa wao ni mchezaji wao ambaye walimuuza kwa Al Ahly, lakini klabu ya Yanga wao wakiweka lile furushi ama pesa kwenda kumng'oa mchezaji huyo. So tuangalie kitakachojiri baina ya watu wawili, nani mmojawapo kwenda kumnyakua mchezaji huyo, Da Yanga African au Simba Sports Club watakwenda kumchukua mchezaji wao na kumrudisha, ama Da Yanga African wao watanufaika kwa mchezaji huyo. Hii ni Mangala TV, endelea kusubscribe, kulike, kupendeza, unaweza kushare video zetu nyingi na nzuri tulizokuwekea. Mimi niseme asante na kwaheri.